Halo, mambo zenu, hamujambo wapenzi wangu. Kwa majina naitwa Dr. Fatma Salim. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu umuhimu wa tendo la ndoa, na haswa sana topic hii inawahusu wale watu ambao wame attain menopause, wale ambao wamefika umri wa kutoweza kubeba mimba. Manake sana sana wao ndo inakuwa katika jamii zetu unakuta wanachoka sana, unakuta mtu akishafika umri ule tena inakuwa hili tendo la ndoa linakuwa yani ni kama halina nafasi, hawalipi nafasi vile inavyotakikana. Wengine unasikia tena basi ndo basi tena tushazeeka na nini na nini, yani inakuwa wengi sana, inakuwa yani hawako sana kwenye mambo haya. Na ukitathmini utakuta katika jamii wengi wale ambao pengine walifiliwa na waume zao ama wamekosana kwa jambo moja au lingine, ambao wamefika umri kama huo, inakuwa tena hawana tena shughuli ya kutaka kuolewa tena na kuendelea na shughuli kama hii. Wingi inakuwa tu wapo wapo wenyewe ndani ya majumba, na hii inawapelekea kupata maradhi kadhaa ambayo nitayazungumzia tukiendelea na hii topic yetu. Tafadhali kabla hatujaendelea, kama hauja subscribe, tafadhali subscribe, unipe support yako. Kwa wale ambao already msha subscribe na washukuru sana. Tafadhalini ipatieni hii video a thumbs up. Well, tendo la ndoa ama sex kwa lugha ya Kimombo inakuwa na faida nyingi sana. Faida nyingi ambapo wengi ambao hawana elimu kama hii inakuwa hawajui faida yake, wao wanaona tu ni kitendo tu kile ambacho kiko cha kujipa raha, that's it. Kwa kweli tendo la ndoa hili linasaidia kushukisha pressure ya damu, yani blood pressure inakuwa iko chini, inakuwa chini. Linasaidia vile vile kupeana kinga za mwili, yani kuboresha kinga za mwili. Vile vile unakuta tena zinasaidia kupunguza ile yani mapigo ya moyo yakakuwa yani ile ya nguvu sana ama yakawa na matatizo. Kwa ufupi linasaidia kumkinga mtu na magonjwa ya moyo. Vile vile inamfanya mtu anakuwa anajisikia yani ni ana morali, yani ina boost self esteem, yani anakuwa ni mtu ambaye yani anapata ushujaa kiasi hivi, yani anakuwa yuko sawa tu yeye. Vile vile linaongeza yani ile hamu ya lile tendo la ndoa, na kwa kweli linasaidia kupunguza maumivu. Kwa mfano pengine yani mtu alikuwa tu ana maumivu fulani hivi, unaona alafu akaingia katika kufanya tendo hili la ndoa, basi pale pale yale maumivu inakuwa yanasahaulika na mtu anajikuta yuko tu kwenye zile raha nyingine anaenjoy. Vile vile inasaidia kupunguza stress, inaondoa stress. Kama mtu alikuwa na stress alafu akafanya tendo hili, inakuwa stress inapungua. Vile vile ni mood booster, yani inasaidia kuboresha hali ya furaha, yani mood inakuwa nzuri, inabadilisha mood. Kama alikuwa ni mtu amekasirika ama vipi, anajikuta tu yani yeye yuko na furaha na nini. Vile vile linaleta yani ushirikiano, linakufanya unajisikia yani kuwa uko vizuri na yule mwenzako, yani linawapa maelewano, linawafanya mnakuwa vizuri vile na kuendelea kupendana na kuboresha relationship yenu, yani yale maungano yenu. Hili tendo la ndoa haswa kwa nini linakuwa ni bora na kwa nini linakuwa na faida zote hizi? Kwa kweli mtu anapofanya tendo hili la ndoa, kuna homoni hii inaitwa homoni ya mapenzi. Kwa lugha ya Kimombo inaitwa oxytocin, ambayo inajulikana vile vile kama love hormone. Hii homoni inakuwa inaachiliwa. Homoni hii ina faida nyingi sana. Yani kwa wanawake wale ambao wamefika menopause, yani wamefika wakati wa kuwa umri wa kuwa hawawezi tena kubeba mimba ama ya kuzaa mtoto, inakuwa kuna homoni ambayo inakuwa inapungua, yani kwa ukubwa Kwa kiasi kikubwa sana inakuwa inapungua, na homoni hii inaitwa estrogen. Hii ni homoni ambayo inamfanya mwanamke kuwa mwanamke, na mwanamume yuko na homoni yake testosterone ambayo inamfanya yeye kuwa kama, yani kuwa mwanamume. Inatutofautisha, yani wewe hata uwe ni mwanamke, una umbo la kike, una tabia za kike na nini, kuna hii homoni inayoitwa estrogen ndio ambayo inakufanya wewe unakuwa hivyo. Sasa ikifikia wakati wa menopause, umri wako wa menopause, basi homoni hii inakuwa inapungua kwa kiasi kikubwa sana, kiasi cha kuwa inaleta yale matatizo ambayo mtu anajikuta pengine labda hana raha saa yote tu, yeye anakuwa na makasiriko, anajikuta yani yeye yani ile kujali sana, mapenzi inakuwa yanampungukia, yani anakuwa tu yupo yupo tu yeye kwenye maisha. Na wingi sana katika wanawake inakuwa yani hawana ile hamu ya tendo la ndoa, inakuwa yani wako wako tu wao, yani wanaona hata ni tafashi yani ile tendo la ndoa, ambapo wengi wanakosea kwa sababu hii homoni estrogen ikiwa inapungua, bado still kuna ile homoni inayoitwa oxytocin, homoni ya mapenzi, homoni ya oxytocin ambayo ni love hormone inakuwa ipo, unaona, na ile pia inapungua, lakini si kwa kiasi kikubwa kama hii estrogen. Na hii homoni oxytocin inakuwa rahisi kuiongeza, yani hii manake ndio inakupa furaha. Kwa ije wewe mpaka uwe una furaha, unapendelea lile tendo la ndoa, yani wewe unaipenda sex na nini, hii homoni inakuwa inafanya kazi, ipo na inafanya kazi. Sasa kwa wale ambao wamefika huu umri wa kutoweza kubeba mimba, kushika mimba, inakuwa pia nayo inapungua. Na ikiwa mtu hajishughulishi na kufanya kitendo hichi cha ndoa, basi inakuwa inazidi kupungua hadi ya kuwa yule mtu anakuwa tena ni kama hana hisia vile, yani hana mapenzi, inakuwa tu yuko yuko. Na utakuta watu wetu wengi sana ikifikia umri huu na ikiwa yani hawako sexual active, yani hawashughulikii sana ili tendo la ndoa, unawakuta tu wapo wapo tu, hakuna kitu kinawashtua, hakuna kitu wanakifurahikia ile kupita kiasi ama nini, yani wapo wapo tu. Basi inakuwa hii homoni pia nayo ina mapungufu. Homoni hii unaweza kuiongeza kwa kutumia ngono. Yaani ukiwa pale mwenzako basi uko naye anafanya yale mambo yake, anakushikashika kufanya yani usikie ile raha na nini na nini ambayo inaitwa romance. Ikiwa anakupatia romance na nini, basi ile homoni inakuwa inaongezeka, manake inakuwa stimulate, inaamshwa kutoka pale ilipolala na inajaa. Na unakuta wanawake wengi ambao wako kwenye shughuli kama hii, unawakuta wananawiri kushinda wale ambao hawako. Ukipeleleza ukiona mtu yani yeye tu inakuwa ngozi yake imechoka choka, yani anakaa mchofu mchofu na nini, kiashiria kikubwa inakuwa yeye hayuko active kwenye mambo kama haya ya tendo hili la ndoa, tendo hili la ninio la ngono. Na wingi ambao utawakuta yani skin yake inanawiri, yani ngozi yake inanawiri, yeye mwenyewe ni mtu ana furaha na nini na nini, ujue basi mambo ni mazuri kule, yani mambo yanaendelea vizuri. Kwa kweli ni washauri tu wa mama, mambo kama haya muyapee kipaumbele, manake yanakusaidia wewe kutopata magonjwa ya pressure, magonjwa ya ovyo ovyo ya stress, mambo na depression na nini, yani yanakusaidia unakuwa na afya njema. Vile vile hili tendo la ndoa ni exercise moja nzuri sana, manake inakufanya una lose mafuta mingi ndani ya mwili, unakuwa yani wewe uko active sana, unaona. So ile mambo na kuumwa na magoti, kuumwa sijui na miguu, leo kiuno cha niuma nini ya niuma, yanakuwa yanapungua kwa kasi kubwa sana unapojishughulisha na hili tendo la ndoa. Vile vile nikimalizia niwakumbushe tu kuwa tendo la ndoa hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipendekeza na ni halali. Ikiwa umeolewa wewe ni halali. Kwa hivyo vile vile unapata thawabu zako. Kwa hivyo tulichangamkie tendo la ndoa, na hakuna umri ambao umekisiwa, yani ikifika wakati huu basi tena inakuwa wewe huwezi kufanya tendo la ndoa. Huo ni urongo. Jichunie thawabu zako, tafuta zile kheri zako mpaka mwisho unatiwa kaburini. Na katika njia rahisi ya kupata hizi kheri ni kujishughulisha na tendo la ndoa. Vile vile kuna wanawake ambao wanapata shida, pengine hawana ile hamu, wanakuwa na matatizo kama haya, tafadhali muone daktari upate kusaidika. Pia kunazo hizi tembe za oxytocin, lakini ni mambo ya kuwa daktari wako ndo atakaye kushauri kuwa unazihitaji ama huzihitaji. Asanteni sana kwa support yenu. Tafadhali subscribe kama hamuja.